Ni matumaini yangu kwamba Jumapili yako imekuwa ya kufana kabisa. Sogea karibu ni kupashe yale mapochopocho ya habari ambayo yameweza kutokea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Twende kazi. Nimepata ujumbe kwamba tarehe 28 Januari mwaka 2024 Bwana Ruto alikuwa anapaswa kuelekea upande wa Bondo kwenye kanisa, hafla ya kikanisa. Lakini kutokana na kwamba Bwana Ruto aliweza kupata safari ya kighafla, hizi safari zake huwa zenye anatembea rubaa za kimataifa, akapiga hesabu 1 2 3, atamtuma nani aweze kumwakilisha. Sote tunajua kwamba kikatiba, kipindi ambapo rais hayuko, mtu ambaye anafaa kumwakilisha ni naibu wake. Kama naibu wake hayupo, mtu ambaye anafaa kuwakilisha rais na naibu wake ni spika wa bunge la kitaifa. But William Ruto akapiga hesabu 1 2 3, akamtuma Musalia Mudavadi upande wa Bondo, yani nyumbani kwake Raila Odinga upande wa Bondo. Hii ni baada ya kuweza kuangalia kwamba Rigathi Gachagua na Bondo ni maji na mafuta. Kwa sababu gani? I think kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini, Bwana Gachagua amekuwa akimtusi Raila usiku, Raila mchana, Raila jioni. Hamna statement ambayo Rigathi Gachagua ameweza kumaliza bila ya kutaja Raila Odinga, bila ya kuzungumza vibaya kuhusu Raila Odinga, bila yani jinsi ambavyo atakuja kumnyang'anya maafisa wa polisi, jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kuleta maandamano. So Bwana Ruto akapiga hesabu kwamba Rigathi Gachagua akielekea Bondo huenda akaacha kiatu kule. So akamtuma Musalia Mudavadi na kuambia Musalia Mudavadi ameweza kukiona cha mtema kuni. Alikuwa anajaribu kuwadanganya wananchi, Musalia Mudavadi anapigiwa kelele. Wache nikuambie, Musalia Mudavadi mtu ambaye alikuwa ni mzuri kabisa kipindi ambapo alikuwa kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, kile kipindi cha NASA Code, Musalia hakukuwa anazungumza ukora. Lakini inaonekana kwamba kipindi ambapo umeweza kuingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza, kwanza kabisa huwa unachukuliwa shule ya uongo. Musalia alikuwa anajaribu kuwadanganya watu wa Bondo, lakini watu wa Bondo wanamwambia hapana, umetudanganya bwana. Alipozidi kuwadanganya eti kwamba walipata uchumi ukiwa umeharibika, watu wakaanza kuimba Raila tosha, Raila tosha, Raila tosha. Bwana William Ruto na serikali yake wanapaswa kujua kwamba ni heri wawadanganye watu wa kutoka mbali, lakini sio kwenda kudanganya watu wa maeneo ya Bondo, aswa jirani mahala ambapo Raila Amolo Odinga anatoka. Wale watu hawawezi wakapangwa, hawawezi wakapangwa. Tunaelewana? Anyway, sitaki tuweze kuandikia mate kipindi ambapo wino ipo. Tazama hii kanda alafu tuweze kusonga mbele.
Sasa nataka tu niseme hivi. Kwanza nimekuja kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulipitana kwa ndege. Mimi nilifika jana usiku kutoka Uchina na yeye ameondoka leo asubuhi kwenda kule Italy kwa mambo ya Africa na Italy Summit. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa ghafla, lakini kwa niaba yake. Na amesema kwamba yeye mkono wake uko kwa project hii, angependa sana kuja hapa yeye kibinafsi, lakini shughuli ikampeleka kule, na najua atapanga siku pia atakuja hapa, kwa sababu hapa Bondo ni nyumbani pia na ni kwetu Kenya. So he will come. But for now, congratulations for what has happened. The other thing that I want to talk to is that kuna mambo mengi katika uchumi yetu, katika dunia hii ambayo inaendelea. Na mimi nataka niguzie mawili matatu. Kwanza, nataka Muniangalie vizuri. Hivi karibuni we shall be surprising you with some very important news and pleasant. I will not say any more. Nawaachia hapo kwa sasa. But muniangalie vizuri kabisa. Si nimesema nikiwa hapa? Muniangalie vizuri. Nimesema kitu. Haya, jambo la pili, nataka tu tushikane kabisa, tuwe kitu kimoja. Na hapa kuna ndugu yenu mmoja, huyu jamaa amekuwa hapa, PS Kombudo. I want to speak to this one kwa sababu ni vizuri tufahamu kwamba mmoja wetu, ndugu wetu kutoka eneo hii amefanya kazi ya ajabu katika taifa letu. A very significant development. Katika hali ya kujaribu kurekebisha uchumi katika taifa letu, Kenya inazungumza na marafiki, inazungumza na marafiki kutoka mataifa tofauti. Na mimi nataka niwaambie kwamba Kombudo has been the chief negotiator for trade arrangements kwa taifa la Kenya. Kombudo has been the chief negotiator wakati serikali ya Kenya ina negotiate na European Union 27 countries, and through his effort under the guidance of the president, Kombudo has delivered the economic partnership agreement with the European Union. Hii ni kitu very significant. Na kile amedeliver, kwa kifupi, unaweza keti ndugu. Kwa kifupi ni kwamba ameweza kuhakikisha kwamba serikali ina negotiate kuwa na tariff free, yani duty free exports to the European Union, na tena kuwa na quota free, yani tunaweza export as long as they have demand, we can export. Kwa hivyo mimi nasema hivyo kwa sababu with this agreement, if it is processing of fish, if it is processing of horticulture, this agreement has now opened the door for Kenya, for fish from Lake Victoria to go to the European Union, 27 countries, duty-free and quota-free to earn revenue for the people of this region. This is not a small achievement. This is a very significant achievement. Na ndio kwa sababu nilisema ni vizuri niseme haya. Kwa sababu kubadilisha uchumi ni lazima tuwe na mbinu na strategy, na strategy moja ni kuhakikisha kwamba kuna serious trade agreements. Wakati huu tukizungumza, Kenya inazungumza sasa na Amerika, na yeye pia ndio chief negotiator, kupata ile wanaita Strategic Trade and Investment Partnership na United States. Tunafanya negotiation, tunataka tuwe na trade and economic partnerships, comprehensive economic partnership agreements na Gulf countries, UAE na zingine. And this is what is going to transform our economy. Ikiwa sasa with those agreements tunafungua milango, wakulima wetu, wafanyabiashara wetu na wengine waingize mali yao katika hizo nchi. This is significant and it is important that we acknowledge that it is a process. Mimi nataka niwaambie kwamba wakati, na vijana wanasema ukweli, wakati tulichukua serikali Mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kuwaambia kwamba tutakuwa na shida. Nilisema hivyo. Nilisema kwamba mimi kama mmoja ambaye alikuwa Minister for Finance katika taifa letu la Kenya, nilikuwa nimeona hesabu ya taifa letu na nikajua kwamba kuna madeni mazito na shida, na shida itakuja, na hiyo shida kulipa itatuumiza sisi wote. I said this and I repeat it here, and I say there is no walk in the park. Tutaumia, lakini we shall succeed. There is hope at the end of the road. Hiyo sawa sawa. And I like this debate. I like the debate because it means that we are all alive to what is happening. And I can tell you that we are going to work through the difficult times, and you will see the difference. This, again, nasema muniangalie vizuri, you shall see it. Jambo ambalo tena nataka nihimize, nataka tujue kwamba tunahitaji security, tunahitaji umoja, tunahitaji watu wetu wakae kwa amani. Mimi nataka niwaambie Kenya pia inahusika sana kuleta amani katika mataifa jirani. Tuko na shida Sudan, tuko na shida South Sudan, tuko na shida ambayo inatokea katika eneo hizi zote. And we need to be united so that we can tackle these issues kwa mambo ya diplomasia, kwa mambo ya kuhakikisha kwamba tunaelekea katika njia iliyo sawa. Na mimi nawasihi sana viongozi wote kutoka mashinani na hata viongozi wa kidini wakiongozwa na bishop na wengine ambao ni wa dini, kwamba as we tackle these issues, let us not lose focus that paramount to all, we need peace. Because in war, there are no winners. In war, there are no winners. And in peace, there are no losers. In war, there are no winners. And in peace, there are no losers. Kwa hivyo tukishikana kabisa na tutembee pamoja, we shall be able to move forward as a country. The challenges we face shall be overcome. Ombi langu la mwisho, na hapa naelekeza ombi langu kwa haswa the leadership of the church and the whole community. Teknolojia ni nzuri, social media ni nzuri, lakini ni vizuri pia tutambue kwamba kuna mafisi wameingia kwa hiyo social media. There are predators who have moved into the social media na wanasumbua watoto wetu. They are luring our young children. Both boys and girls are being lured through the social media, and we are beginning to see some of them losing their lives katika hiyo hali. So I really want to appeal to the leadership of the church, and more so to even the Kayo as they speak here, because they'll speak this language. The youth, they must send a message that in the social media we have predators. Watu wanadanganya watoto wetu wasichana. They go into some arrangement, they have never met this person, wanamaliza online, alafu anajiingiza kwa shida pahali pengine. Let us be careful. Let us caution our young children that as much as we embrace technology, as much as we embrace better communication, let us be careful kwamba tusiingie kwa shida ama kwa communication ambayo inaweza leta madhara kwa maisha ya watoto wetu na maisha yetu. Haya ni mambo ambayo niliona ni lazima niyataje kidogo.
Yale mengine ambayo nimesema mumeyasikia, na mimi nataka niwahakikishie kwamba ajenda yetu, ajenda ya Kenya Kwanza, as much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi nikisema niseme hapa ati nitoe hesabu ya yale tuliona, ya yale tulipata wakati tulichukua serikali, mtashangaa. But that shall be for another day. Because the debt levels, the debt margin, shida ambayo tulipata, shimo ambayo iko pale, I can tell you it is a very serious matter. Na tutoka kwa shimo, we must stop digging. And to stop digging, we will have to go through some difficulty because we have to stop digging and be able to revive the economy. And I appreciate the young people who are speaking. It's a tight moment. It's a difficult moment. It's a difficult moment, no doubt about it. But I can assure you that we shall not abandon the good cause and we shall not deviate from focusing on what is required. Hata ukiwa mgonjwa, you must take the medicine. And some of the medicine sometimes is bitter. Sometimes it's painful. But if we have to heal, if we have to recover from the illness, we shall have moments when we swallow that bitter pill. But Kenya shall stand, Kenya shall be united, and we shall all succeed. Mimi nasema hivyo nikisema asante sana. I'm so happy to have been invited here, and I wish the people of Bondo and more so the ACK Church all the success. And they said they want anchor tenants. We shall work and try and bring good anchor tenants for them. Asante sana. And now I am ready to also give a small donation towards this program. Bishop alituambia anataka sana to buy a generator that will serve this building properly. Asanteni sana. God bless you. I will also give my donation of 500,000 to support the church.
Umeweza kusikia? Ndio nimekuambia kwamba ukiingia kwenye serikali ya Kenya Kwanza, kitu cha kwanza lazima ufundishwe uongo. Anadanganya wananchi eti wao walipata uchumi ukiwa umeharibika sijui nini nini, wameona cha mtema kuni. So, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuelekea kwa utawala wake William Samoei Arap Ruto? Ungewa advise nini? Ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya na ni kipi ambacho wanapaswa kuacha wasikifanye? Sasa hivi mimi, kulingana na mimi, kitu ambacho ningeambia utawala wa Bwana Ruto, wajiandaa asubuhi na mapema waelekee nyumbani 2027, kwa sababu ukora wao unazidi kufika ukingoni. Mara hoo sijui walipata uchumi ukiwa umeharibika. Watakuwa wanaimba uchumi walipata ukiwa umeharibika chini ya miaka miwili. Kwa zaidi ya miaka miwili watakuwa wanaimba hiyo historia. Taxes ambazo wamekuwa wakiwatoza Wakenya zinaenda wapi? Hii mikopo ambayo wamekuwa wakikopa inaenda wapi, mtazamaji wangu? Kipindi ambapo wanaendelea kutuambia ngonjera asubuhi na mapema eti kwamba walipata uchumi ukiwa umeharibika. Mpaka Musalia Mudavadi, mtu ambaye ni economist, mwenye amesomea economy, badala ya kuweza kusema ukweli anadanganya peupe. Unajua Musalia Mudavadi ndiye anafaa kuadvise William Ruto jinsi ambavyo wanafanya kazi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye aliweza kusomea mambo na uchumi. Badala ya kuweza kupeana hii advice, nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema kwamba bora Musalia ameshiba, mambo mengine hataki kujua. Safari zake ni za kutembea hapa, mara ndio huyu China, mara ndio yule hapa, lakini hataki kujua ni yepi ambayo yanafaa kufanywa hapa nchini. Anyway, wazo lako ni lipi? Ungeadvise nini hii serikali? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.